Lorenzo, hivi nakuona yani unatembea kama mtu aliyekatwa kichwa. Unawaza hata huyu mke wako hiyo tumbo ikipanda hapo juu, pesa ya kwenda kujifungulia utapata wapi? Maanake hata hiyo chakula nyumbani huwezi hata kuleta. Yani unanitia aibu mama yako. Najiuliza ili toto ni mimi kweli nililizaa? Lorenzo, hivi wewe uko unakotafutaka kazi, unatafutaje hiyo kazi? Ni kwamba unaenda unatakura takura huko chini kwamba ili upate kazi ama ni kitu gani? Lorenzo, hiyo nguvu unayopoteza kwenda huko kujidai unatafuta kazi kila siku, kwa nini usitafute hata bustani ya mchicha ukalima ukauza? Kwa sababu huna elimu, hakuna kitu chochote ulisoma, ulifeli kila kitu. Alafu sasa hivi unataka mimi nikulelee mwanamke hapa ulienda huko mwenyewe ukapepa ukaamua sasa nataka niwe na mtoto. Huyo mtoto hata baba yake hawezi kumlea. Eh? Lorenzo, ni kitu gani ambacho unachokinatafuta? Unatafuta yani mimi niwe ni mtu wa aina gani? Hebu niambie mama.
Mama, kila wakati unanilaumu. Umeniambia nitafute kazi, niko natafuta kazi. Eh? Na bado unanilaumu tu. Huyu mwanamke mimi nimeshakwambia kisha shusha huo mzigo aliokuwa nao. Mimi simtaki, sio mwanamke wangu bwana. Mama, haka katoto inabidi karudi kwao. Kaache mtoto hapa, sisi tutamlea. Alafu yeye aende tu. Kwa sababu huyu sio mwanamke wangu. Na mama, mimi sipendi unapoambia watu kwamba Lorenzo sasa ameoa na mwanamke. Mwanamke yuko wapi mama? Unajua unanizibia mimi nafasi ya kuweza kupata mwanamke ninayemtaka. Hebu angalia sasa maisha yangu mama. Kweli mimi ni wa kukiangalia hiki kitoto? Kwanza ukiamka usiku ukakutana nacho kinavyokoroma utasema greda linaloenda Zanzibar. Yaani wakati mwingine kama kinakatika, kama kinakwenda vizuri, kama kina... Sielewi mama, ni shida gani? Eh? Mama, yani wewe unaning'ang'aniza tu. Huyu ni mwanamke wako, mwanamke wako. Mwanamke gani bila kuwa mimi sina mapenzi nako kwa mwanamke? Ni mwanamke gani huyo?
Hebu usiniletee ujinga, unajua nitakulapa kofi moja na huo utu uzima wako, lakini usiniletee ujinga. Wakati ulipoenda kulala nacho hukujua kwamba ni mtoto huyu, ulijua kwamba unalala na mtu mzima. Hayo ni matunda ya kile ambacho ulichokipanda wewe mwenyewe. Unataka mimi niseme kitu gani? Lorenzo, hautonipeleka kichwa changu kienda eti kinahangaika kwa sababu yako. Huyu mwanamke utamlea, na ninakwambia tena, akishashusha mzigo, akishusha mzigo gani? Amebeba mzigo pale, unaona amefungia huko mgongoni. Wacha nikwambie Lorenzo, wacha niseme Lorenzo, usiniletee upumbavu hapa nyumbani kwangu. Nataka usimame kama baba mwenye majukumu yake. Ha? Sio unaenda unaniambia kila siku umekosa kazi, umekosa kazi. Tafuta, tunatakiwa tutafute kitu chochote cha kwenda nayo katika ile familia, kwa sababu wao umemharibu binti yao. Alafu nakaa pale nasema mwanamke huyo ndo mwanamke ambaye umechagua, na nasema hata nikifa leo na ukimwondoa huku nyumbani, Lorenzo utakuwa kichaa.
Ah, mama, sasa ndo maneno gani hayo unaongea? Eh? Mama, hebu futa hiyo kauli bwana. Mama, usinilazimishe mke wa kukaa naye. Ni kweli nilifanya makosa mama, lakini sikujua kama kizazi chake kiko karibu namna hiyo. Ningejua mama, yaani ningekimbia mama, hii miguu yangu, hizo mbio ambazo ningetoka. Wezi mama, huwezi kuniweka mimi nikakaa na kale katoto kadogo. Kwanza nikajinga mama, eh? Mama, nikajinga kale katoto, ukikasikiliza hata sera zake haziwezi kuniletea mimi maisha yakabadilika. Mama, mimi najiona Lorenzo wa miaka 10 ni Lorenzo ambaye ninajituma, ni Lorenzo ambaye mama ninapambana, ni Lorenzo ambaye niko nimesimama vizuri. Mama, huyu Lorenzo unayemuona hapa sio Lorenzo ambaye niko sasa hivi. Huyu ni Lorenzo maskini, lakini Lorenzo baadaye atakuwa ni tajiri. Maisha yatabadilika. Mtakaje na mwanamke huyu, hata kung'aa ng'ai, hata umpake mafuta dumu, bado tu atapauka. Eh, mama.
Lorenzo, nadhani hiyo kichwa yako ni sawasawa na hiyo kichwa ya kondoo, ni sawasawa na kichwa ya kondoo. Wewe ndo mwenda wazimu. Sasa nisikilize nikwambie, Lorenzo, nataka kuanzia wiki ijayo, nataka nione matumizi umeleta hapa na matuzo. Hako katoto huko tumboni akikui kwa hewa, kanakuwa kwa kula vizuri mama yake na wale vitu ambavyo vina virutubisho. Kwani si nilikutuma uende kliniki na hii hukwenda naye eh? Ngoja nikamuulize mwali, na kama hukufika huko kliniki, nakwambia nitanyoa hizo ndevu zako na chupa. Pumbavu.
Yaani si kitu nikiangalia hiyo sura yako inaniambia kwamba tayari umepata taarifa kwamba kuna mtu alikuwa hapa, na ndio maana umekuja hiyo kifua imevimba namna hiyo kama ya paka anayetaka kumrukia mtu. Si kitu.
Ina maana kila wakati utakuwa unanifuata ukisikia kwamba kuna mtu ameingia katika duka langu. Sitakiwi kuongea na mtu yoyote katika hili duka. Maanake si kitu unajua ni nani ambaye amepitisha kisketi chake na ule weusi wake utasema paka mweusi wa kufanyia mazindiko. Nilimuona akiwa anapita hapa na nilijua tu haitokuwa salama. Haya, niambie, umekuja na kitu kingine ama ni hayo maelezo ambayo umekuja nayo na uje univimbie hapa? Na kama umekuja hapa kunipotezea muda wangu, nikwambie si kitu. Mimi niko hapa kwa ajili ya wateja na siko hapa kwa ajili ya kupigishana kelele na wewe. Na kama unataka kupasuka, wacha nikwambie, kama unataka kupasuka, nenda kakumbatia umeme, utapasuka vizuri na wala hata haitochukua dakika moja kuweza wewe kuaga hii dunia.
Hivi Majuto, unanijua vizuri, unanijua vizuri Majuto, unakijua kichaa changu vizuri. Unajua tokea tumekaa wote miaka yote, Majuto, hujawahi kukijua kichaa changu. Nakwambia tena, ni nani huyo alikuwa hapa? Nataka nimjue ni nani alikuwa hapo. Usiniletee ujinga wa kukimbia huku na kule. Ni nani alikuwa hapa? Nataka nikajua hako kama mwanamke ambako kamepata nguvu kakaja na hako kagari. Kwanza ningekachoma hako kagari, nione alikuja kufanya kitu gani hapa. Yaani anakuja anakaa naongea na wewe Majuto, na wewe umekaa hapa unazungumza na mwanamke, nasikia mlikuwa mnakumbatiana, ukampa na kibusu mseleleko, wakati mimi hata siku moja wiki nzima hujawahi kunibusu Majuto. Nasikia ulikuwa unamwambia maneno mazuri ya kupendeza, yaani unamwambia kwamba yale maneno ulitakiwa uniambie mimi ndio ulikuwa unamwambia huyo mwanamke. Hebu niambie ni nani alikuja hapa Majuto kabla vumbi alijatibuka hapa, nikakanyaga hivyo vitu na miguu nikaponda ponda vyote. Hebu nieleze
Nadhani wewe mwanamke umechanganyikiwa. Ni wakati wengine wakiwa wanapata wanawake, mimi Majuto nikabeba kichaa. Wacha nikwambie, kabosu mzalileko nilikatoa kwa mtelezo maalum, na nikwambie tu wewe si kitu. Usinifanyie mchezo katika biashara yangu, na usije ukafanya masihara katika biashara yangu. Na huyu aliyekwambia mwambie akueleze vizuri ili uweze kuelewa vizuri, kwa sababu mimi siko hapa kwa ajili ya kukwambia ni nani alikuja dukani kwangu na nani hakuja dukani kwangu. Mimi sihesabu watu wanaokuja na watu wanaotoka. Usiniletee ujinga. Wewe kazi yako ni kukaa nyumbani na kupika, kusugua zile suruali zing'ae vizuri, hata kufua kwenyewe hujui. Una kazi ya kukaa na kusikiliza umbea. Wanawake ni umbea, ni kupepeta tu iko kidomo, ni kupepeta iko kidomo. Hebu niambie, umezalisha shilingi ngapi zaidi ya upepetaji wa maneno? Alafu umekaa hapa unanitishia eti ukanyage vitu vyangu. Nakwambia nitakanyaga hiyo kichwa, na ilivyokuwa kubwa kama debe la mahindi, ndipo utakaponijua kwamba Majuto sitanii.
Majuto, umeanza kutembea na wanawake wengine, umeanza kutembea na wanawake wengine, si ndio Majuto? Nakwambia nitakapo kulipa Majuto, hutoamini katika maisha yako. Nitaacha hizo mvi zako zikitetemeka huko katika kichwa na zitasimama moja moja kama zimenatishwa kwenye sumaku. Hunijui vizuri, yaani unakumbatiana na mtu wakati mimi hujanipa kumbatio hata mara moja, eh? Unaleta kamdada nasikia nikalikuwa kadogo kazuri, ina maana umeniona mimi nimezeeka sasa, wakati umenizeesha wewe. Majuto, sikiliza nikwambie, hicho unachokitafuta, bomu unalolipiga litakulipukia mwenyewe, na nakwambia kabisa, kama unijui mimi si kitu, sasa utanijua vizuri. Hati alikuona ulitaka nyamaze kimya. Mimi mwanamke mwenzake asije kuniambia yale yanayoendelea hapa, na nakwambia ningekakamata ako kama mwanamke, ningeka mnyonga, ningekapiga taekwondo, nakwambia, na ningekamaliza. Hunijui vizuri Majuto, na leo nyumbani utafute mahali pa kula, ile sio
Yaani mwangalie huyu, mwangalie huyu kichwa rungu, utasema hata kupika unajua. Tena utakuwa umenisaidia kwanza nisile makulansifi. Mchuzi unapika unafika kwenye kwapa, alafu unasema tena leo utafute mahali pako. Si bora ni ile kwa mama ntilie, ubwabwa na marage na wana tumboga twingi twingi, nije nile yale makulansifi yako nakula tu ni ili nikuheshimishe kwamba wewe ni mke wangu, basi umeshapika nifanyeje? Lakini ukitoka hapo ni chooni moja kwa moja. Sasa chakula gani? Hebu toka bwana, usinipotezee muda.
wazo. Kama tulivyoongea, nikakwambia kwamba nina binti ambaye ni mteke. Huyu binti haijui dunia kama hawa wasichana wengine. Ni binti ambaye kuanza kabisa ni mgeni katika hii dunia ya sasa, na hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kumgusa. Nakwambia mimi kwa sababu ni shangazi yake na namjua vizuri. Kwa hiyo Mawazo, usije ukalete tena longolongo. Naitaka ile pesa yangu yote. Mke nimekupatia, tena itabidi uongeze na kidogo, kwa sababu huyu mtoto ni mrembo, na ninakuhakikishia Mawazo, utakuwa umepata mke. Huyu anafua, anapika, Anaosha vyombo, anafanya kazi zote, ni punda kwa kifupi. Nadhani unanielewa nikisema hayo. Kwa hiyo Mawazo, usije ukaniangusha. Lakini na uto tusuti ulichokuja nacho ndugu yangu, suti ya mng'ao kwenye siku ya mahari.
Si nimekuja sasa nipendeze jamani, nipendeze nionekane ni wa tofauti kidogo. Unajua Mawazo, mimi nikwambie tu, napenda nionekane ni wa tofauti. Aka kasuti nimekanunua bei ghali. Wacha nikwambie, hebu mwite huyo binti nije nimwone, nithaminishe na ile pesa ambayo unayotaka kuchukua. Unajua nimeuza ng'ombe na mbuzi nyingi sana ili niweze kuja kuoa. Na Jacqueline, kama unanidanganya itabidi unipatie muda wangu ambao utakuwa umenipotezea, kwa sababu nimejitolea kwa uchungu. Hizo ng'ombe nimeziuza, yaani nimeuza ng'ombe kwa uchungu, kwa sababu nilikuwa sina mpango wa kuweza kuziuza hizo ng'ombe, lakini uliponiambia kwamba unakaa binti kazuri, nikasema Mawazo, kwa nini jamani nife peke yangu? Hapana, ni lazima nikakaone ako kabinti. Hebu kaite kaje kamuone mume wake, na nadhani hakatanisumbua, kaanze kukimbia kimbia.
Mawazo, hebu tulizana kidogo. Mimi ndo ambaye nimekuita hapa, tumalizane kwanza katika lile swala la msingi, ni pesa. Kuhusiana na huyo binti, utamwona tu, ni mke wako, utamwona kila wakati. Hivi unaniona kama Jaki naweza nikakupa famba? Mimi siwezi kukupa famba. Mimi unavyoniona hivi na uzuri wangu, unafikiri naweza nikakupa mtu ambaye sio mzuri? Haiwezekani hata mara moja. Nikwambie tu, kuwa na amani. Mawazo, hapa mke umepata. Leta kwanza kile kibegi cha pesa tuweze kuthaminisha hizo pesa, kisha nimwite huyo binti yangu. Na kwa jinsi alivyokuwa mrembo wa kupendeza, nakwambia tena Mawazo, hapa ni lazima uwe unanitunza vizuri kweli kweli. Sijui niseme nini, lakini mimi nimekupa mtoto na huyu mtoto atakuwa ni wa faida kwako, utamtumia mara nyingi.
Jacqueline, kwa jinsi unavyopenda pesa wewe, unapenda pesa wewe mwanamke jamani, Unapenda pesa. Mimi nimesema nimekuja na kiasi chote cha pesa kama tulivyokubaliana, lakini hizi pesa siwezi kuzitoa kabla sijachagua hiyo bidhaa yenyewe, nikaitizama vizuri, nikaona kweli hii bidhaa inanifaa ama hainifai, kwa sababu Mawazo, mimi ndo naenda kuishi na huyo mwanamke. Unaweza ukaniambia ni mzuri, kumbe Mawazo nimetoa mapesa yangu yote ya bure. Ni bora nikanunue ng'ombe niweze kufuga. Si unajua tena, lazima niwe mkweli. Wewe huwezi kwenda dukani ukalipa pesa hujaona hata bidhaa. Hebu niitie hiyo bidhaa niweze kuja kuiona bwana Jacqueline. Unajua mimi na wewe tumekuwa wapenzi kwa muda mrefu, lakini wewe tatizo lako mimi na wewe hatukubalianagi. Unajua ni nini Jacqueline? Tamaa imekaa mbele yako. Hebu punguza hiyo tamaa, ikae nyuma yako. Niitie.
Natamani kama mamangu na babangu wangekuwa hapa. Shangazi ameniletea mzee, anataka niolewe na mzee, ni kama ananiuza. Ndoto zangu zote zimekufa sasa, sina namna,